Lam nasalak. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika wewe umetupatia Uislamu, sisi hatukuomba. Tumezalika katika Uislamu, tumetokeza katika ulimwengu, sisi ni Waislamu. Basi ikiwa Uislamu umetupatia sisi bila kukuomba, fa'atina aljannata alladhi nasala, basi tupe pepo tunayokuomba. Yaani umpata bahati wewe umezalika katika familia ya Kiislamu, hiyo ni neema kubwa. Wafaa umshukuru nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mengine yanayokuja baada ya neema hiyo kubwa, hayo ni ziada. Kwa hiyo Muislamu, imani yako utakaniwa uibebe na uwe na msimamo na imani yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, qul amantu billahi thumma istaqim. Sahaba mmoja akasema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, niambie mimi neno hilo utakayoniambia sitamuuliza mtu mwingine yoyote. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akampatia wasia huu muhimu sana, qul amantu billahi, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma istaqim, kisha ulingane sawa, uwe na msimamo na imani hiyo. Kwa hiyo imani zetu tulizokuwa nao tuzibakishe katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu, bakia na msingi wako wa imani mpaka itakapokufikia wewe yaqini. Al-yaqinu huna al-maut, yani bakia na imani yako, bakia na Uislamu wako mpaka malakul maut atakapokuja kuitoa roho yako. Utakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado wewe ni Muislamu. Kwa hiyo tuzileeni nyoyo zetu katika chombo hiki cha imani alituletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ni kitu ghali. Wewe hauna thamani kama si Muislamu. Wewe hauna thamani kama hauna imani iliyokamilika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili imani yako ikamilike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uridhike kwa kadari anazokadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yako. Yakikupata mashaki, yakikupata matatizo, zikikupata dhiki, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umuombe Allah Azza wa Jalla akuepushie na akuondolee mitihani hiyo. Insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Yaqulu alayhi salatu wassalam, ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra'u shakara fakana khayran lahu, wa in asabathu dharra'u sabara fakana khayran lahu, wa laysa dhalika illa lil-mu'min. Qala Allah ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'an as-sahabati al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa 'an sa'iri sahabati Rasulillahi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا Muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al